Viongozi wakubwa wa nchi wanajenga viwanja vya kisasa vya michezo, lengo na madhumuni watu waweze kushiriki michezo. Kwa hiyo michezo imekuwa kama sasa hivi soka inalipa, na kama inalipa soka, walioanza wakafanikiwa kupata kulipwa hiyo soka hawakuanza tu kama mbuyu kwamba siku waliozaliwa walijua kucheza mpira. Walianza kucheza chakacha na kandimu, lakini mwisho wa siku wakazoea zoea mpira wa football, kwa maana ule mpira ambao special, hatimaye wakaanza kuingia katika competition, wakacheza na wenzao wadogo wadogo, wakaanza kuonekana wana vipaji. Mwisho tumepata akina Feso, tumepata akina Mudathir na wengine akina hao wote wengine mwao tumepata na wengine hata hawa akina Zedani na wengine wote timu za nje, basi hata akina Ziziki na wengine. Ukisema hivyo atasema tunapenda Yanga, na ndio kweli. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hakuna kitu ambacho duniani kinazuka tu kwamba kikaonekana tayari kikawa kina operate. Ni lazima kuna hatua tuzipite. Sisi kwa upande wetu, mimi kama mwakilishi wa jimbo la Micheweni nimeamua kuendeleza soka hii, si kwa sababu tuna hela, lakini tunafanya hii kwa sababu tunatafuta mbinu ya kupata hela. Tukipata wachezaji ambao watayaminika ndani ya jimbo letu la Micheweni, tunawalea, wakitokea watu wakiwaona, si kazi yetu ni kuwa expose tu, hata kuwaona na tumeona hata wale vijana wetu waliopata nafasi kwenda JKU na JKT, tumeona sasa huko vipaji vyao wanavitumia. Ni mwanzo nzuri, na nashukuru kwamba na Micheweni hizo taarifa nazo kwamba vijana tuliocheza nao hapa walipopata nafasi ya kwenda huko tayari nao wanatambuliwa vipaji vyao. Sasa ni hatua nyingine hii. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba tumewaita nyinyi kama viongozi, tunachotaka kufanya ni kwamba msimu huu tunataka tuendelee na ligi yetu, na kwa vilabu kama vile ambavyo nimesema, kama tulivyokuwa tuna ahadi ya kila siku kwamba hii kila mwaka lazima tufanye, na muda umefika, ni lazima tufanye. Tuna faida tatu ambazo tunazipata kwenye michezo. Faida ya kwanza, tunajenga umoja wetu kama jimbo la Micheweni. Jambo la pili, tunaendelea kujenga afya zetu katika jimbo letu la Micheweni. Jamani, watu tunatumia fedha nyingi sana kwa kwenda hospitali na mambo mengine. Mwana michezo, walio wengi wana michezo, mtu anakashiriki michezo ni tofauti na mimi. Kila siku atakwenda hospitali, lakini huyu hata ukiamua ameenda hospitali mawili, atakufa au ameumwa kweli kweli, anahitaji huduma ya ukweli. Huo ndio ukweli unaotakiwa. Hiyo ni faida na ndio faida kubwa ambayo tunaitafuta. Wakati afya ikitetereka, kuijenga thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo au gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka nasema ni kwamba, lakini mwisho wa siku tutaendelea kuona kwamba michezo ni ajira, tunatafuta ajira kwa kupitia michezo. Leo tuchukueni kama tunaimarisha michezo yetu ndani ya jimbo letu la Micheweni katika level hii, kama kwamba vile mtoto unamgharamia anaenda shule, kila kitu unamsaidia. Unamsaidia ili kusudi upate mtu na waje akusaidie. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba najua mnatumia gharama, na mimi kuanzisha hii natumia gharama hiyo, nahangaika sana. Na mngekuwa mkijua hizo bajeti tunazitumia pale, huwezi kukusanya watu katika hali kama hiyo ukafikiria kwamba utatoka hivi hivi. Kwa hiyo mara hii tutajitahidi kidogo tuone kwamba tunaamini. Kwa hiyo ndio maana vilabu vyetu tunataka vishiriki hivyo, lakini zawadi tutajitahidi tutatafuta.
Au mbaya. Malengo ya viongozi ni kuweza kuibua vipaji hususan katika jimbo letu la Micheweni, na ndio maana hii ligi akaanzisha rasmi kwa jimbo lake tu. Ilikuwa huko uwezekano akashirikiana na viongozi wa majimbo mengine wakaanzisha wilaya, lakini yeye aliamua kuanzisha ligi hii katika jimbo lake la Micheweni ili tu kuibua vipaji vya vijana wake wa jimbo hili la Micheweni. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mkenda huko mbele mbele utakuta kwamba kuna wachezaji walitolewa katika vilabu vidogo tu kama wale Baka wale sasa wacheza vilabu vikubwa sana hapa Tanzania. Walianzia huku huku kuonekana. Sasa hata yeye malengo yake ni kwamba sisi tuonekane vile vipaji vyetu huku chini, kuweza kuwasogeza vijana mbele huko. Jamani, michezo, mpira ni ajira sasa hivi kwa wenzetu. Nafikiri mnashuhudia kwamba wachezaji wanalipwa mabilioni kwa mamilioni, Watu wamejiajiri na kuajiri watu wengine. Sasa uadilifu wetu utatufanya vipaji vyetu kuonekana, lakini pia ule usawa na haki ya mchezo kupatikana.